KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Serikali imefanya maboresho ya vitambulisho vya wastaafu wanaolipwa pensheni na hazina. Hapo awali mstaafu alipokuwa akistaafu alikuwa anapatiwa kitambulisho ambacho kinamtambulisha kwamba yeye ni mstaafu anayelipwa pensheni na hazina, ambacho kitambulisho chake kilikuwa kinaonekana hivi. Hiki kitambulisho ni cha karatasi, kilikuwa kinaweza kikachanika, kikiloana, kinaharibika. Sasa kwa kutambua umuhimu wa wazee na ubora wa hiki kitambulisho, kwa sababu wanavitumia sehemu mbalimbali, kuna wakati wanahitaji kupata mikopo kutoka benki, maana vitambulisho vinahitajika. Kwa hiyo kinapokuwa sio imara, sio kizuri, kinafanya wanapata changamoto mbalimbali. Kwa hiyo serikali ikaboresha, imekuja na vitambulisho ambavyo ni vya kisasa, ambavyo ni vitambulisho hivi hapa. Kwa hiyo hapa tuko tunaendelea na zoezi la ugawaji wa hivi vitambulisho vyetu vya kisasa, ambalo zoezi hili limeanza kwa wilaya ya Dodoma mjini pekee, ambapo itafanyika kama pilot kwa kuanzia kutoa vitambulisho. Hivyo zoezi hilo hapa Dodoma litafanyika kwa muda wa siku 14. Limeanza leo tarehe 15 mwezi wa 12. Zoezi hili litaenda hadi tarehe 30 mwezi wa 12 2025. Tutakuwa tumemaliza kwa Dodoma mjini. Baada ya hapo yatatolewa matangazo kwa ajili ya kwenda kwenye mikoa mingine tofauti tofauti, kwa sababu ni Tanzania bara yote pamoja na visiwani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.